Bwana anataka kukupa ushuhuda uliousubiri kwa muda mrefu. Roho Mtakatifu anasema amesikia kilio chako.
Amina.
Na huu ni wakati wako wa kujibiwa.
Amina.
Na kwamba machozi yako anaenda kuyafuta.
Amina.
Niruhusu niguse tumbo lako.
Amina.
Bwana analiponya tumbo lako na kukuondolea vifungo vya kila namna.
Amen.
Amen. Hebu simama. Una uchungu mwingi sana ndani ya moyo.
Kweli.
Nikisema uchungu namaanisha pia mzigo, umebeba mzigo juu ya jambo linalosumbua familia.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Unampenda mume wako?
Nampenda sana.
Lakini ukimwangalia anakuangalia kama jana na juzi?
Hapana.
Kwa sababu kitu ninachokiona ndani ya familia yako ni faraka.
Ni kweli baba.
Na roho ya kuachana ndio inayoendelea.
Ni kweli baba.
Hivi ninavyozungumza swala la kuachana ndio lililopo.
Ni kweli kabisa.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Unaposema kweli hawa watu hawaelewi, mimi ndo ninaelewa. Hebu waambie kidogo.
Nilipata ushuhuda nikiwa kazini kwangu Karatu. Kuna dada mmoja alitendewa pia, na yeye alikuwa na shida kwenye ndoa yake. Alikuwa ameshaachana na mume wake. Niliangalia kwenye TikTok na akaja kutoa ushuhuda hapa kwamba mume wake na amerudi asubuhi nyumbani na akamwomba msamaha. Nimetoka kazini juzi, Juma juzi ndo nimetokea Karatu. Ila mimi ni mkazi wa hapa Arusha, nimeolewa kule Meru.
Wewe umetokea Meru?
Meru.
Ndio.
Nikamwambia tu mama mkwe wangu mimi naenda kusali mjini. Ila sikumwambia ni wapi. Nikaja nikajiandaa ndio nikaja hapa.
Kilichokufanya uje hapa hasa ni nini? Na unataka kuambia watu hawa nini hasa kimekufanya uamini kwamba ukija hapa Mungu atakutana na wewe?
Baada ya kuona ule ushuhuda wa yule dada.
Uliusikia wapi?
Nilimwangalia kwenye TikTok.
Kwenye TikTok.
Ndio.
Yesu amesema hivi, amekufuta machozi.
Amina.
Nenda kwa imani hiyo hiyo.
Amina.
Mungu amejibu.
Amina.
Amen. Amen.